Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Mheshimiwa Rais wetu amekuwa ni kiongozi wa kupigiwa mfano kwa juhudi zake mbalimbali za dhati ambazo amekuwa akizichukua za kuleta mageuzi makubwa ndani ya visiwa vyetu hivi vya Zanzibar, tena katika kipindi kifupi sana. Miongoni mwa mambo ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameweza kuyafanikisha ni pamoja na kuimarisha miundombinu ya barabara, umeme, maji, ujenzi wa masoko, shule na hospitali za kisasa, ambayo yote amekuwa akiyafanya kwa dhamira yake njema kabisa. Ndugu maafisa, wapiganaji na wananchi, nimepata faraja zaidi baada ya kupata maelezo kuwa ujenzi huu umefanywa na wataalamu wetu wa ndani ya KMKM, ikijumuisha wakandarasi, mafundi na vibarua ambao ni maafisa na wapiganaji wa KMKM. Hongereni sana KMKM kwa kuweza kutekeleza miradi yetu kwa kutumia vikosi vyetu sisi wenyewe. Kwa kweli hili ni jambo la kupongezwa sana na la kupigiwa mfano. Kutumia wataalamu na nguvu kazi za ndani imeweza kuipunguzia mzigo wa gharama serikali katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kwani sina shaka gharama zilizotajwa hapa kama ingelikuwa nguvu za kujitolea, kama isingekuwa nguvu za kujitolea za maafisa na wapiganaji wa KMKM, basi ujenzi wa kambi yetu hii ungegharimu gharama kubwa zaidi. Ujenzi huu wa kambi ya KMKM Kizimkazi umefanyika katika kipindi mwafaka, kwani serikali imejikita katika kukuza uchumi wa Zanzibar kupitia sera ya uchumi wa bluu, ambapo ukanda huu wa Kusini Unguja unahitaji kambi kubwa ya KMKM kwa ajili ya ulinzi na usalama wa kanda ya bahari hii. Natambua nguvu kazi iliyopo na vitendea kazi vilivyopo katika kambi ya Kizimkazi pamoja na ongezeko litakalofanyika baada ya ufunguzi wa leo unakwenda kuhakikisha usalama wa bahari yetu dhidi ya vitendo vya kihalifu kama vile usafirishaji wa magendo, uvuvi haramu, usafirishaji haramu wa binadamu, usafirishaji wa madawa ya kulevya, uharibifu wa mazingira na mali asili za bahari na kuimarika kwa masuala ya uokozi baharini. Ndugu maafisa, wapiganaji na wananchi, natambua kuwa askari anaongozwa na misingi ya uzalendo, utii, nidhamu, uadilifu na uwajibikaji. Hivyo ni imani yangu kuwa kambi hii itaendelea kuwa kiungo baina ya raia wema na serikali katika kuhakikisha usalama wa bahari yetu. Ni vyema mkaendeleza mashirikiano na wananchi wa jirani na sio vyema kusababisha manung'uniko kwa wananchi wa eneo hili na serikali kwa ujumla juu ya mambo yoyote yale ambayo hayaendani na maadili ya kazi yenu pamoja na sheria za nchi. Ndugu maafisa wapiganaji na wananchi, kwa kuwa pia tayari kambi hii imeshaanza kutumika, ningependa kuwaomba maafisa wapiganaji na watendaji wetu kuendelea kuyatunza vizuri majengo haya na kuyatumia kwa uweledi sambamba na kuimarisha mazingira kwa upandaji wa miti na vipando vingine. Niwakumbushe kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8, kama yalivyokuwa malengo ya Mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 ya kuwaondoa wananchi katika maisha ya umaskini, ni kuwa ina dhamira ya dhati ya kuwaondolea ugumu wa maisha wananchi kwa kuwajengea mazingira rafiki ya kufanya shughuli zao za uzalishaji. Kwa hivyo, maafisa na wapiganaji wa KMKM, mna jukumu muhimu la kufanikisha malengo hayo Kwa kuhakikisha wananchi wanaofanya shughuli zao za kujitafutia riziki baharini wanakuwa salama, na hata pale wanapopata changamoto yoyote ile baharini kuweza kupatiwa msaada wa haraka. Tunawategemea sana katika hilo. Ndugu maafisa wapiganaji na wananchi, tukiwa tunaelekea katika kuadhimisha miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar, uzinduzi wa kambi hii ni utekelezaji wa vitendo wa malengo halisi ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964, ambapo muasisi wa mapinduzi ya Zanzibar marehemu Abeid Amani Karume alipenda kuona wananchi wanyonge ambao ni wakulima na wafanyakazi wanaishi katika mazingira salama.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.